Mimi kwa majina naitwa Benedicto Musa Manuali, diwani wa kata yetu ya Lunguya hii, halmashauri ya Msalala. Vitendo vya ukatili vinapungua kwa maana ya kwamba akina mama hawa sasa, maana walikuwa wakiwafanyia wakijua kwamba hana uelewa kwenda popote. Sasa kadi mama wanavyofanyiwa wanaenda ofisi za serikali, wanawajibishwa, wanaume wao wanawajibishwa. Kwa hiyo wanaendelea kujifunza na kuacha kuwafanyia vitendo vya kikatili wakijua kwamba akifanya hivyo mama huyu ameshaamka, ameshapata uelewa, ataenda serikalini, ataliripoti, nitawajibishwa. Kwa hiyo kwa kuhofia hivyo, akina baba nao pia wanaogopa, na wanapoogopa kufanya hivyo, maana yake sasa vitendo vya kikatili vinapungua. Japo kiangalia kina baba nao wakati unasuluhisha wanaingiza vitu vyao, wanasema na wao wakati mwingine wanafanyiwa ukatili. Sasa maelezo yale kwa kweli hatujaya nani sana, kwa sababu hatujapata baba wa kuja kulalamika kwenye maofisi ya serikali akidai amefanyiwa ukatili. Aidha sijajua ni kwa sababu gani, labda wanaogopa mwanamume mzima kwenda kulalamika kwamba kafanyiwa ukatili, pengine kakong'otwa makofi usiku mzima hajalala. Kwa hiyo wanahofia hilo, ndio maana tunakuwa, lakini tunasikia yapo, lakini kujitokeza kuja kulalamika ndio bado akina baba nao wapo kwa kweli wanaofanyia hivyo, lakini wanashindwa kuja rasmi.
Naitwa Maria Stefano Ntowe, mzee maarufu Lunguya. Naangalia huko nyuma kabisa, mimi kama mzee na miaka 68 sasa hivi, huko tulikotoka kulikuwa hali ngumu, hasa kwa upande wa wakina mama. Wakina mama tulikuwa hatuna fursa juu ya mali ya ndoa. Ukiolewa na mwanaume mkalima mkapata mali au aidha mifugo, lakini mwisho wa siku tu binadamu wa kusafiri kuelekea mbinguni au kwa Mungu. Mwanaume akifa, mwanamke anakuwa hana haki ya ile mali. Ndugu wa marehemu ndio waliokuwa wanachukua ile mali na kuirithi, ila mjane anaondoka mikono tupu na anarudi nyumbani, na watoto ananyang'anywa, wanabaki huko kwa ndugu wa marehemu ambaye ni mume wake.
Lakini sasa hivi hali ipoje?
Sasa hivi tunamshukuru Mungu, hali iko vizuri. Mwanamke akifiwa anapata haki ya ndoa ya mali ya mume wake.
Licha hizi elimu zinazozidi kutolewa, wanaume kweli wanajitahidi kubadilika kutoka kwenye mfumo dume. Wanabadilika, wanaume tunabadilika sana kutoka kwenye mfumo dume na kwenda kwenye mfumo wa kuona wanawake nao ni watu wanaofaa kwenye jamii, hata kutushauri watushauri vizuri, watushauri vizuri. Lakini changamoto inayokuwepo ni kwamba wakati mwingine hii unajua tunakuwa tunasema matokeo ambayo ni positive tu, yale negative hatuyasemi. Kuna matokeo mengine ambayo ni negative. Kwa mfano, kuna baadhi, sio wote, kuna baadhi ya kina mama baada ya hii elimu ya usawa wa jinsia kuanza kutolewa, wameanza kuichukulia negative. Wanaanza kuona kana kwamba zile haki wanaanza kuzidai kwa nguvu mno kupitiliza. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake ambao nimewashuhudia kwa macho, anaingia kwenye ujasiriamali, akishapata kamkopo kwa mfano kwenye kikundi, akija huku sasa anaenda kwenye biashara zake, anarudi nyumbani pengine usiku wa kupitiliza, na wanafikia sehemu fulani mpaka wanadiriki kutumia hata mawazo mengine mabaya. Kwa mfano, kuna msanii mmoja ameimba wimbo ambao mimi pengine siipendi, Mwanakaangu ameimba huu wimbo ningine makima kaliwe acha tudange sawa eti wanawake sasa kwa sababu wanatetewa, wanawake kwa sababu tunawatetea sisi huku kwamba jamani, kuna usawa wa kijinsia, tufanye, fanyeni biashara, fanyeni uhuru, unazidi sasa unakuwa mkubwa, mpana, pengine unaenda hata kurudi. Kwa mfano, mama kweli anapewa nafasi ya kufanya biashara, baadaye afanye biashara, baadaye arudi mapema kwenye familia, anarudi pengine labda saa 4 usiku. Ukimuuliza anasema kwamba na aliko biashara. Hebu jaribu kuligusa uone sasa na shida yake.
Naitwa John Shija, nimekuwa nikiratibu shughuli za harakati za kupinga ukatili wa kijinsia na hususan kuangalia haki zinazogusa maslahi ya wanawake na watoto na wanajamii kwa ujumla. Harakati hizi zimekuwa zikiendeshwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP.
Naona mabadiliko ya tabia, kwa mfano hata wale washikamila wenyewe ambao wameona wameanza kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba vitendo ambavyo vilikuwa vinapelekea katika makundi ya Ukango wanachukulia hatua kali pale wanapoona kwamba kuna dalili zozote za wenye kikundi kutimiza masuala ya ukatili wa kijinsia, wamekuwa wakipigana adhabu wao wenyewe. Kwa hiyo tunaona kwamba ni matokeo makubwa ya kifikra na matokeo makubwa ya kitabia pale unapoona jamii inabadilika kwamba kuunga mkono sasa jitihada za serikali na jitihada za makundi mengine ambayo yanaona kwamba ukatili wa kijinsia ni kitu ambacho kinarudisha nyuma maendeleo na ni kitu ambacho ni cha kukemea.